Namna kutokana na ajali nyingi zinazoshuhudiwa katika barabara kuu ya Webuye Kitale na Bungoma kuelekea Malaba, kamanda wa trafiki mjini Webuye Idris Alkano ameandaa hamasisho kwa wananchi wa wadi ya Misikhu kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki na kuwafahamisha kuhusu jinsi na namna ya kutumia barabara. Ni taarifa ambayo ameweza kukuandalia mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa akiwa katika eneo bunge la Webuye Mashariki.
Idris Alikano anasema baadhi ya watumizi wa barabara wamekosa kutii sheria za trafiki na hivyo wataendelea kutoa uhamasisho huo ili kupunguza visa vya ajali mbali na kuweka matuta sehemu tofauti.
Ni pia kuzuia ajali ile inaitwanga prevention of road traffic accident, even sensitization of going round all these school institutions, motorcycles hii, drivers hii, watu kama hii idara ya miwa hii yote hii, kufunza hata hawa yote is a deterrence measure ama preventive measure ya kuzuia hiyo ajali. For example, kama ya kwamba kila siku watu wanagonga gongwa hapa, naandika kabarua kadogo inasema ya kwa watu ya Kenya ya kwamba hapa inataka itengenezwe matuta pale. Ikiwa kama kila siku magari zinaingia speed hapa kidogo, niko na gadget inaitwa speed gun, najificha hapa nashikilia gari kwa njia pale, then speed limit hiyo inakamata.
Aidha, Alikano anasema watu wengi hukosa kuripoti kesi zao na badala yake kuamua kumaliza kwa maelewano ya kisiri, hasa katika masuala ya unajisi, kwani mlalamishi hukosa kupata haki yake akitaka kesi zote ziripotiwe.
Manner of reporting cases at the police station. Many people badala ya ni cases of for example a sexual nature, watu wanajificha huko, wanafanya kienyeji kienyeji huko mashinani mashinani huko. Tunakataza through nyumba kumi na everyone, chiefs, administrators, tunasema hapana, such cases haikaliwi hapo kwa meza.
Afisa wa idara ya kurekebisha tabia mjini Webuye Sami Situma Ngome amewataka wazazi kushirikiana na idara hiyo kikamilifu ili wasaidie vijana kurekebika.
Hiyo maneno inatusumbua, tumejaribu kugeuza vijana, walimu wamejaribu, wazazi wameshindwa. Na mjue ya kwamba hiyo ni sheria. Hata tunapopatiwa hiyo kesi tunaangalia ugumu wake. Wewe uko mzee wa miaka karibu 30 unadhulumu msichana wa 9 years. Kuna mwingine hapa Misikhu tuliandika report, magistrate akafunga yeye life. Hiyo ataweza kuelezea, na hiyo sentence ni mbaya sana.
Chifu wa kata ya Namarambi Douglas Wanyonyi na Alianya aliyehudhuria kikao hicho alipongeza mafunzo hayo na kusema yataboresha kazi yao kwa kuwapa huduma wananchi.
Kwa sababu siku ya leo itasaidia wananchi wetu wawe na habari, na unapokuwa na habari, kwa Kiingereza tunasema information is power. Mumeleta hiyo power hapa Misikhu na tunawashukuru sana. Sisi kule mashinani, jinsi watangulizi wamesema, tunafanya kitu inaitwa arbitration, tunapatanisha, tunang'ang'ana na cases mbalimbali za kupatanisha watu na zingine tunasielekeza mahali zinapostahili. Shukuru kwa sababu wananchi tunafanya nao kazi vizuri sana, tunapowaelekeza wanafuata vile tumewaelekeza.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.